Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comments za watu zinazidi kuwa nyingi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuonekana amemsapoti Mange Kimambi kwa kucheka sana baada ya Mange Kimambi kusema kwamba kapo ya Harmonize pamoja na Kajala ni kama vile mtu na shangazi yake.
Na shangazi yake.
Sasa huyu hapa mwingine akasema kwamba jamani, acheni shobo, mbona Harmonize pia ni bonge, hawa bwana wanaendana. Laiti kama ingelikuwa ni Juma Lokole na Kajala, hapo ndo mngelisema mtu na shangazi yake. Kuna sasa kwamba yani binadamu bwana ni wivu tu.
Okay.
Mtu akiwa kama mke wa Rukamba mnamsema haya. Sasa kaja Kajala kibonge na yeye pia mnamsema. Sasa tufate lipi?
Of course walimwengu ndo hapo unakuja unashindwa kuelewa uwe katika kundi gani.
Kwamba mtu akiwa mwembamba kama mke wa Rukamba, akiwa mnene kama Kajala, sasa tupate lipi?
Mwembamba watu wanamuongea. Watu wanaongea. Uende wapi? Lakini sio kama ni wote wanakuongea, ni baadhi, kila mtu ana aina yake. Huyo kuna mwingine atasema mke wa Lukamba mwembamba, si mwingine atasema mke wa Lukamba mzuri, si yuko fresh. Kila mtu ana mtazamo wake.
Huyu hapa anasema kwamba mwili wa konde si atavunja mguu, kwamba atavunja mguu endapo akiwa na Wema. Anasema kwamba jamani, eti Wema, eti Konde Boy akiwa na Wema eti atavunja mguu.
Watu wana mambo. Atamvunja.
Huyu mwingine akasema kwamba tofautisha kati ya ubonge na kalio. Wewe unaweza ukawa bonge minyama nyama uzembe tu na nyuma ukawa hauna kalio, umepigwa pasi ya maana, na unaweza ukawa mwembamba lakini nyuma una kishondo cha haja.
Da. Watu wana mambo.
Jamani, si tunawakilisha tu.
Kishindo cha haja.
Umeingia kwamba raha ya nyama ni mnofu, yani kutembea na Wema ni bora. Jamani. Anasema kwamba eti mwili eti Wema Sepetu hana nyama ni skeleton tu, hata akiwa chumbani. Jamani, hapa sasa anayoyafuata huko ni hatari.
Ni hatari, mazito. Hataki kwenda hewani.
Kwa sababu kwamba kuna muda nakaa nawaza hivi kitokea nife sasa hivi. Jamani, huyu naye amekuja kuandika vizuri lakini amemalizia matusi. Kwa sababu kwamba maziwa ya paka kwa bei rahisi, naombeni mnitafute mikoani pia natuma.
Watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba ifike stage jamani, tujifunze kuheshimu maamuzi ya watu. Harmonize kaamua kumfuata Kajala yeye mwenyewe, hajashauriwa na mtu, so nyamazeni bwana. Kwa sababu kwamba huyu dada kwa kupangia watu maisha hajambo.
Right.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi. Anachokitaka yeye inabidi kwa sasa hivi ifikie hatua sasa, kabla hujafanya maamuzi ya kuoa, wewe unajua ni star, mcheki kwanza.
Unafuata Mange Kimambi.
Sister, nataka nishushe mzigo hapa, unasemaje? Ili nani fulani fulani hivi nitumie picha zake.
Nani unamshusha nani?
Anafanya ukaguzi kwa sema okay, kama ni huyu basi fanya mdogo wangu. La sivyo atachambwa tu. Atachambwa kwa sababu hujatoa taarifa kwa dada wa taifa.
Dada wa taifa. Huyu mwingine anasema kwamba mitano tena kwa Mange jamani. Kwa sababu kwamba ila kiukweli kabisa wameendana na wametikisa sana Insta leo. Nilitaka kushangaa likupite hili la Harmonize minyota kweli. Juma Lokole.
Kwamba yani alikaushie tu. Yani watu wanafanya wanaongea kila sehemu wanamuongelea Harmonize afu yeye Juma Lokole alikaushie.
Nilitaka kushangaa.
Ajapokuwa naona yuko South nani Juma Lokole South Africa.
Nani? Juma Lokole yuko South Africa.
Ameenda siku la bata kule, si unajua watu.
Amesafiri leo kumbe.
Yuko South, mwana anapiga yuko kwenye anapiga picha yuko kwenye ile sanamu ya Mandela pale South Africa, Johannesburg.
Okay. Okay.
Moto.
Kama mwingine akasema kwamba yeye ana machi na yule babu yake wa huko Marekani. Anasema kwamba kumachi mambo ya kizungu bwana, ili mradi tu jamani, hapa malizia ili mradi tu dash anafanya analizika. Mange Kimambi mpuuzi sana, kazi kufuatilia tu maisha ya watu. Kwa sababu kwamba huo ni wivu tu jamani. Kwa sababu kwamba lakini Mange Kimambi yupo same WhatsApp na kina Juma Lokole, Aristote na Chawa Promaxi Baba Levo. Eti kwamba hao wote wako kwenye grupu moja la WhatsApp, Juma Lokole, Aristote pamoja na Chawa Baba Levo.
Wote group moja.
Kwa sababu kwamba tembo na kiboko. Wow.
Jamani, mbona watu wana mambo eh? Mbona toka zamani alikuwepo tu.
Kwa tembo hapa ni nani? Harmonize.
Si Harmonize ni jeshi, ni tembo mwenyewe.
Au kiboko.
Kwa mbona Kajala toka zamani utafikiri ni mgeni? Yaani watu wanavyomshambulia kwa unene wake utafikiri ndio mara ya kwanza kumuona, wakati alikuwepo toka zamani. Lakini walikuwa hawamwambii hilo haya mambo ya unene si nini, lakini baada ya kuwa tuna jeshi ameshakuwa bonge.
Hapa anasema kwamba sio shangazi yake bwana Konda akiwa na Kajala, ni bibi yake mzee babu yake kitukuu. Kwa kwamba ila komenti za watu humu ndani ka jamani.
Ni hatari.
Kwa sasa kwamba Lukawiza anasema wake ni mwembamba sana, huku napo mtu ana nyama zake pia mnamsema. Jamani, kila mtu anakula anachokipenda bwana, mwacheni Kajala wa watu. Kwa sasa kwamba si matembo hao, tembo dume na tembo jike, wakikazana kuelekea Mikumi. Mwingine akaja akasema kwamba sisi tunawapenda sana. Kwa sasa kwamba hamna bwana, wameendana sana wa watu. Dada mkuu ni wivu tu na kusumbua. Kwa sasa kwamba sasa kwani inawahusu nini? Kwamba wameza mariboro. Wana nini? Wanataka au wanakataa?
Wanakataa.
Anasema kwamba wanakataa kila mtu. Anasema kwamba shwai ni nyie, nendeni huko na mawivu yenu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi pole sana. Kwamba quick recovery. Unaumia vibaya sana, ni wivu tu mbaya mno unakutesa we mwenyewe. Umeisha, umebaki mifupa tu. Anasema kwamba na huo urefu wako kama twiga, you are not Kajala. Kwamba you are not Kajala his level. You are not Kajala his level. Kweli hicho ni Kiingereza? Sio kweli. You are not Kajala his level.
Jala.
Anasema kwamba Kajala hawezi kucompete na mtu kama wewe ambaye huna hata nyama.
Watu ni moto.
Unaweza kashangaa Kajala naye ameingia live akamjibu Mange Kimambi.
Eh? Sasa yule anaweza kaogopa.
Unaniambia mimi ni shangazi kweli?
Unajua wanasema huyu hapa anaweza kuwa na taarifa zangu nyingi, ila ananitafutaga ananichokoza niongee ila nilipue sasa.
Anilipue.
Anizalilishe. Unajua kuna sometimes unakuwa sasa nikimjibu Mange hapa, Mange kweli ana taarifa zangu nyingi kweli huyu. Unakuwa na wasiwasi yani. Sasa amengoja tu nimwache. Ukajichanganya hapa akakuandikia makala moja hatari ndefu sana kuelezea alafu na picha za ajabu. Unasema kazitoa wapi tena Mange Kimambi hizi picha za huyu mdada? Kumbe alikuwa nazo store tu, anasubiria tu kwamba siku akinijibu tu akijichanganya amekwenda na maji. Kwa hiyo inabidi wanakaogopa madada kibongo.
Inabidi una kama Kimambi.
Kama wanakaogopa sana, anasema mdada huyu ni moto, ni zaidi FBI.
Kweli?
Yule mdada kwa kujiita dada wa taifa nafikiri ni kitoto. Maana anajikubali yeye mwenyewe kwamba mimi ukizingua mimi najua nataka kulipua wapi.
Mwingine sawa kwamba natamani ujifungue mtoto wako nimpatie jina la Mange Kimambi. Huyu mwingine anasema kwamba bosi wenu kwamba atakasirika, maana hapo mnampromote bila kujua huyu Harmonize. Juma Lokole kesho huna kazi.
Na bosi wa Manchibdi.
Huyu mwingine anasema kwamba wameendana bwana, tuacheni wivu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.